Ya BBC. Msikilizaji, unaweza kuyapokea matangazo haya kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali. Vilevile yapo kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Tukianza moja kwa moja ni kwa mkataba wa kihistoria wa kibiashara kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya umeafikiwa baada ya mazungumzo kati ya Rais Trump na Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Brussels inasema mpango huo unatoa utulivu kibiashara, lakini wachambuzi wanasema unafichua uwezo mdogo wa EU. Rais Trump ameonya kuwa nchi kadhaa zinakabiliwa na ushuru wa forodha ikiwa hazitafikia makubaliano na Marekani ifikapo tarehe 1 mwezi wa Agosti. Viongozi wa Ulaya wamekuwa wakikaribisha makubaliano hayo ya kibiashara kati ya Marekani na EU. Chansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema makubaliano hayo yameweza kuhifadhi maslahi ya kimsingi ya umoja huo, ingawa ameongeza kusema kuwa ataendelea kutoa wito wa kupunguzwa kwa ushuru. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema ni makubaliano mazuri, lakini akasisitiza kwamba atahitaji kuona maelezo kamili kabla ya kutoa uamuzi sahihi. Waziri Mkuu wa Ireland Michael Martin amesema mpango huo utasaidia kuleta utulivu, lakini ameonya kwamba biashara itakuwa ghali zaidi kuliko hapo awali. Rais Trump na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen wamesifu makubaliano haya na kuyataja kama ushindi.
So we have good news.
Sasa tuko na habari njema.
We've reached a deal.
Tumefikiana makubaliano na ni makubaliano mazuri kwa kila pande, na naweza kusema huu ndio mkataba mkubwa zaidi ambao tumewahi kuafikiana kwa upande wa biashara.
It's a good deal for everybody, I believe. And I think people were saying this is probably the biggest deal ever reached in any capacity, trade or beyond trade.
Ni mkataba mkubwa unaojumuisha mataifa mengi.
It's a giant deal with lots of countries.
Kwa EU ushuru ulikuwa unahofiwa kuwa mbaya zaidi kwa asilimia 15 badala ya asilimia 30 ambayo ilikuwa imetishiwa.
Today's deal creates certainty.
Mkataba huu wa leo umekuja wakati wa sintofahamu, lakini umeleta utulivu kwa wananchi na kwa biashara pande zote.
For citizens and businesses on both sides of the Atlantic.
Huu ni mkataba kati ya nchi mbili zenye uchumi mkubwa duniani.
This is a deal between the two largest economies in the world.
Kwa Marekani ni sawa na matarajio ya takriban dola bilioni 90 ya fedha za ushuru zinazoingia kwenye hazina ya serikali. Hii ni kulingana na takwimu za biashara za mwaka jana, na vilevile kuna dola bilioni 600 ya uwekezaji sasa ambayo inapaswa kuingia nchini humo. Haya yalikuwa mazungumzo ambayo wadadisi wanasema kwamba wawili hao hawakutaka kuona yakipita makataa ya tarehe 1 Agosti. Athari za kibiashara za mkataba huo zitatathminiwa katika wiki na miezi ijayo na kadri makubaliano mapya yanavyoendelea, lakini kwa sasa pande zote mbili zinautaja mpango huu kama ushindi.
Mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher anasema ripoti zinaonyesha kuwa zaidi ya lori 100 za misaada ziliingia katika ukanda wa Gaza siku ya Jumapili baada ya Israel kulegeza baadhi ya vikwazo. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Vifurushi vya misaada vimekuwa vikidondoshwa kaskazini mwa Gaza licha wasiwasi kuwa havitoshi na ni hatari. Msaada huo unajumuisha unga na sukari. Israeli imesema hatua hizi zinalenga kukanusha kile ilichokiita madai ya uongo ya njaa ya makusudi huko Gaza. Shirika la Afya Ulimwenguni limeonya utapiamlo umefikia kiwango cha kutisha huko Gaza na viwango hivyo kuwa hatari zaidi. Jordan na Milki za Kiarabu zilidondosha misaada Gaza siku ya Jumapili baada ya Israel kuanza kile ilichokiita kusitishwa kwa mapigano kwa masaa machache. Vyanzo vya ndani vimeambia BBC kwamba watu 9 walipigwa risasi katika ukanda wa Netzarim kando ya mtaa wa Salahdin katikati mwa Gaza, ambapo raia wengi walikuwa wamekusanyika wakitarajia misafara ya misaada ya Umoja wa Mataifa. Waathiriwa walipelekwa katika hospitali ya Al Auda huko Nuseirat. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema wanajeshi wake walifyatua risasi kama onyo katika mkusanyiko wa washukiwa waliokuwa wakiwakaribia. Israeli ilikuwa imesema itasitisha operesheni za kijeshi kwa masaa 10 kwa siku katika maeneo ya Gaza na kuruhusu njia za misaada kwa misafara ya Umoja wa Mataifa. Hamas imeishtumu Israel kwa kudanganya ulimwengu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameshtumu maoni hayo ya Umoja wa Mataifa kuhusu njaa inayokumba Gaza.
אבל האו"ם
Umoja wa Mataifa unasema uongo kuhusu taifa la Israel. Wanasema kwamba msaada wa kibinadamu hauruhusiwi, lakini unaingia. Kuna njia salama na zimekuwa hapo kama kawaida, lakini leo ni rasmi, hakutakuwa na vigezo tena. Tutaendelea na mapigano hadi pale tutafikia matakwa yetu ya vita, hadi ushindi dhahiri.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani limesema theluthi moja ya wakazi milioni 2 wa Gaza hawali kwa siku kadhaa na robo kati ya hao wanastahimili hali ya njaa. Zaidi ya watu 100 wameripotiwa na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas kufariki kutokana na utapiamlo katika siku za hivi karibuni. Wakati huo huo, mamia wameuawa kwa kupigwa risasi walipokuwa wakijaribu kupata chakula kutokana na idadi ndogo ya vituo vya usambazaji vinavyoendeshwa na Wakfu wa Kibinadamu wa Gaza GHF unaoungwa mkono na Israel na Marekani. Kwa miezi kadhaa, wakazi wa Gaza zaidi ya milioni 2 wamekabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji safi na vifaa vya msingi vya matibabu, huku mashambulizi ya mabomu na kufungwa kwa mipaka kukisababisha kile kinachotajwa kuwa ni kusimama kwa maisha ya kila siku.
Nigeria iliibuka na kuwashinda wenyeji Morocco kwa mabao 3-2 na kuweka rekodi ya kuwa na taji la 10 kwenye mchuano wa mataifa ya Afrika kwa wanawake, yani WAFCON. Sasa kuelewa hili zaidi kuhusu mchuano huo, nimezungumza na mwanahabari wa BBC Kelvin Kimathi anayeanza kwa kuelezea kilichochangia Nigeria kutoka nyuma kwa mabao 2 na kushinda taji.
Nigeria ilionyesha hali ya juu ya ustahimilivu wa kiakili, kwa maana mental resilience ya kipekee, na uzoefu wa hali yao ya juu katika mechi za fainali ama mechi ambazo zina presha kubwa uliwasaidia sana, hasa ikija katika fainali za kimataifa, na iliwasaidia kisaikolojia kutulia, composure, na kupindua matokeo ya mechi hii. Lakini pia mabadiliko ya kiufundi katika kipindi cha pili, hasa kuingia kwa wachezaji kama Jennifer Echegini ambaye alifunga bao la ushindi, yalileta nguvu mpya uwanjani, na pia walibadilisha mfumo, wakaanza kushambulia zaidi katika kipindi cha pili.
Morocco inawekeza sana kwenye timu yao ya wanawake na hata kumleta kocha mshindi wa kombe la dunia Jorge Vilda. Unadhani walikosea wapi kwenye fainali hii?
Ndiyo, Morocco wamewekeza vizuri na ni mojawapo ya timu bora barani Afrika na walijituma ipasavyo katika mashindano haya, lakini katika fainali walifanya makosa kidogo hapa na pale, ambapo unapata kwamba walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, walikuwa wanaongoza mabao 2 bila jibu, lakini walishindwa kuzuia lango lao katika kipindi cha pili. Ilionekana kwamba wachezaji walichoka mapema, kosa kubwa ikiwa ni kutokuwa na mpango pia mbadala walipoanza kushinikizwa na Nigeria. Maanake kipindi cha pili Nigeria waliattack sana, hivyo basi kukosa plan mbadala ilichangia wao kutofanya vyema.
Tukiangalia mbele kuelekea WAFCON ya mwaka 2026 ambayo Morocco itakuwa mwenyeji, ni funzo gani timu zote haswa Morocco zinaweza kujifunza kutokana na fainali hii?
Kubwa zaidi ni umuhimu wa kuwa na kikosi chenye kina, depth, wachezaji wa benchi wenye uwezo wa kubadilisha mchezo wakati ambapo mechi ina pressure kubwa, hasa kama fainali hii, na wachezaji wametumia nguvu sana, wengine tayari washaanza kuchoka. Unahitaji wachezaji ambao wanatoka benchi wawe pia ni wazuri kama wale wale ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza ama starting 11. Pia timu kama Morocco zinahitaji kuwekeza zaidi katika uwezo wa wachezaji kudhibiti pressure kwenye mechi kubwa kisaikolojia, na kwa ujumla pia maandalizi ya kiakili ni muhimu kama vile ya kiufundi. Ndio unaweza jiandaa kiufundi, uwe na kocha bora, umewekeza vizuri, lakini pia maandalizi ya kiakili na kisaikolojia ni muhimu sana, maanake hapo ndipo Nigeria waliwapata Morocco hiyo jana, maanake walikuwa na uzoefu zaidi na walikuwa na uaminifu zaidi.
Naam, huyo ni Kelvin Kimathi ambaye ni mwanahabari wa BBC akituelezea zaidi kuhusiana na mchuano huu wa WAFCON. Nikipitia baadhi ya ujumbe wenu kwenye mitandao yetu ya kijamii, haswa mtandao wa Facebook, namuona Fikiri Dario Gakala anasema Wangukolo, Shinyanga, Tanzania, Umoja wa Mataifa wasaidieni watu wa Gaza. Danstey Nchimbi anaongelea mapigano yaliyopo Kongo. Aba Sancho nawakilisha kutoka Vinara Imara Family wa Wasata Taifa, Kinondoni, Dar es Salaam. Boniface Punte, Fikiri Dario Gakala vilevile na wengine wengi ambao wanaendelea kufuatilia matangazo yetu akiwemo Jafari Kopo, Ismail Saki, Na wengine wengi ambao vilevile naona wanaendelea kutuma hapa ujumbe wao. Sasa kufikia hapo, msikilizaji, anampisha mwenzangu Felis Mwate na michezo. Karibu Felis.
Naam, shukran sana Sarafina. Nianze na soka ya kinadada. Katika michuano ya Euro, timu ya England the Lioness imefanikiwa kutetea ubingwa wake kwa kuichapa Uhispania kwa mikwaju ya penalti. Fainali hiyo iliyocharazwa katika jiji la Uswizi la Basel ilikuwa ya kukata na shoka. Sasa Uhispania ilitangulia kutinga katika kipindi cha kwanza dakika 25 kabla ya England kusawazisha dakika ya 57. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mkwaju wa ushindi wa penalti ulipocharazwa.
Chloe Kelly, yes, she can!
Sasa waziri mkuu wa Uingereza amewasifu na kusema wao ni watunga historia. Mshambulizi mpya wa Arsenal Victor Gyokeres alitambulishwa rasmi kwa mashabiki nchini Singapore, huku Max Dowman mwenye umri wa miaka 15 aking'aa kwa mara nyingine The Gunners walipoichapa Newcastle mabao 3-2 katika mechi za kujiandaa na msimu mpya. Victor alikamilisha uhamisho wa pauni milioni 64 kutoka Sporting. Al Nassr wamekubali dili la pauni milioni 43.7 kwa mshambuliaji wa Chelsea Joao Felix. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 amepewa ruhusa ya kusafiri hadi Riyadh kwa matibabu yake ili kukamilisha hatua hiyo. Sasa Felix ataungana na mchezaji mwenzake wa kimataifa wa Ureno Cristiano Ronaldo katika klabu hiyo ya Saudi Pro League. Naye Luis Diaz anatarajiwa kujiunga na Bayern Munich baada ya mabingwa hao wa Ujerumani kuafikiana dili la thamani ya euro milioni 75 ikijumuisha nyongeza na Liverpool. Liverpool ilikataa ombi la awali la pauni milioni 58.6 kutoka kwa Bayern kwa ajili ya mshambuliaji huyo wa Colombia mapema mwezi huu. Sasa Diaz mwenye umri wa miaka 28 aliachwa nje ya kikosi cha Liverpool kilichofungwa mabao 4-2 siku ya Jumamosi na AC Milan katika mechi ya kirafiki ya kujiandaa na msimu mpya huko Hong Kong kwa sababu ya uvumi huu kuhusu mustakabali wake. Na Msarafini, wacha nikome hapo asubuhi ya leo. Mimi ni Phyllis Mwatee.